Very short. It's very short.
What is it short?
The interview. Yeah, we are not Wycliffe, please.
Ah, no, 20.
Just.
Alright, basi mpenzi mtazamaji wa Kenado Media, ikiwa umekuwa makini siku chache zilizopita, huenda pale mtandaoni umepatana na picha za aliyekuwa gavana wa Kakamega, hapa namzungumzia Wycliffe Oparanya. Sio tu picha zake za kawaida ambazo umezoea, bali ni picha za kimahaba akiwa na mwanadada fulani anayejulikana kama Betty Biketi. Sasa kuhusiana na hizi picha za mahaba, kuna mengi tu yanayoendelea kugonga vichwa za habari. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletee taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Wengi mnamfahamu aliyekuwa gavana wa Kakamega, hapa namzungumzia Wycliffe Oparanya. Aha, hivi majuzi tumeona picha zake zikizidi kugonga vichwa za habari pale mtandaoni. Zilikuwa picha ambazo alikuwa amepigwa na mwanadada fulani ambazo zilikuwa picha kidogo ni za mahaba. Alipoulizwa hapo awali kwenye interview fulani, aha, gavana huyu wa kitambo alisema kwamba kiukweli ni picha zake na yeye na huyo alikuwa mmoja wa wapenzi wake. Kulingana na gavana huyu, alikuwa anashangaa ni mbona mtu akaamua kupeleka hizi picha mtandaoni, ili hali ni picha za wao wakiwa wapenzi wawili ambazo kulingana na yeye haoni kama kuna shida picha hizo kuwepo, ila ana shida ni kwa nini mtu akaamua kuzipeleka pale mitandaoni. Lakini pia wanahabari waliwangoja pale katika uwanja wa Jomo Kenyatta ili kuwafanyia mahojiano wakiwa wote pamoja, lakini gavana huyu wa kitambo alionekana kidogo kukataa hayo mahojiano na kumwambia mpenzi wake wazidi kuendelea, manake wanahabari walikuwa pale moja kwa moja ili kuwafanyia mahojiano, lakini gavana huyu wa kitambo akaonekana mwenye hasira kidogo, huku akimwambia mpenzi wake wazidi kuendelea, hamna haja ya kufanya mahojiano. Lakini wanahabari wao walicheza kama wanahabari, hawakufa moyo, walizidi kumtafuta huyu mwanadada na kumpata na kumfanyia mahojiano ya moja kwa moja. Kwenye mahojiano hayo mwanadada huyu ambaye sasa ni mrembo wa aliyekuwa gavana wa Kakamega anayefahamika kama Betty Biketi alisema kwamba kweli wao ni wapenzi na hajui ni kwa nini, hajui ni nani aliyezipeleka zile picha mtandaoni, na pia wako katika harakati ya kumtafuta ili sheria ichukue mkondo wake. Vile vile wanahabari walimuuliza mwanadada huyu kuhusiana na wake wengine wa bwana Oparanya, lakini Bibi Kate alisema kwamba hatuweza kuzungumzia swala kuhusiana na wale wake wengine wa gavana huyu wa kitambo. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maana tunazidi kuzifuatilia na tutakapopata zingine mpya tutazidi kurejea. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.